Uweze kuamka kuswali usiku, swali kabla. Uweze kuamka kuswali usiku, swali kabla hujalala. Swali witri kabisa. Kisha swali isha, swali rakaa mbili za baada ya isha, swali witri. Lala. Lakini usiache witri. Katika vitu ambavyo haviachwi kwa Muislamu tena sunni salafi, witri haiachwi, kwa sababu Imam Ahmad asema alama ya mtu muovu kwetu sisi ni mtu kuacha swala witri. Tukakujua kwamba huyu ni shaqi, shaqiyun, basi ni mtu haswali witri. Vipi Mtume swalla salam alikuwa hawachi witri katika safari wala katika hadhar. Akiwa yuko mjini ataswali, akiwa kasafiri ataswali, hawezi kuacha witri. Na rakaa mbili za kabla ya alfajiri ambazo ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Waacha vipi sasa kitu kama hicho? Ni rakaa mbili tu nyepesi, rakaa mbili tu swali basi خلاص. Itokee tu siku moja umechelewa, na ukichelewa pia yaruhusiwa uje uswali baada ya salati alfajr, kwa sababu kawaida yako ni kuswali. Sawa jamaa, kwa sababu amali kubwa ambayo twaiweza sisi, kubwa twaiweza, mambo ya kupigana mapanga kwenda kwenye jihadi, wenzetu washatosheleza huko nyuma, wamefanya jambo hilo. Ha? Ikiwa sisi tuogopa, tuna hofu juu ya mambo hayo, na jambo halija kuwa katika wakati uliokuwa nao haliko, alhamdulillah, Allah ametutosheleza na hilo, lakini pia nafsi zetu za tamani tufe katika hali hizo, si ndio hivyo? Sababu kule kutamani ni kwamba na mimi nataka niwe katika shuhada, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ajira ya shahidi. Lakini wenzetu wamelifanya na walikuwa wakipigana kwa mapanga sasa, mara ukakatwa mkono, mara kakatwa vidole, yule kakatwa pua, yule kakatwa hivi, amerudi amepona, lakini ana majeraha. Sasa swala waswali peke yako nyumbani kwako, hakuna anayekuona, alhamdulillah, waomba msamaha madhambi yako, waomba kheri za dunia na akhira. Kwa tujitahidini katika jambo hili, pengine Allah akatufanyia takhfifu katika mambo mengine. Wallahu ta'ala a'lam.